Mdogo wangu, pole pole, utapona, pole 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 pole. Acha nipigie daktari bana, nampigia saa zile akawa hapatikani. Ngoja endelea, utapona mdogo wangu, pole, nyamaza, kunywa maji, kunywa maji mdogo wangu, pole pole pole, utapona, utapona, kunywa maji, kunywa maji mdogo wangu. Ah, jamani mdogo wangu sijui atapona jamani, bado daktari naenda nampigia simu hapatikani. Pole pole mdogo wangu, pole pole, utapona. Ngoja nimpigie ujomba, ngoja nimpigie ujomba. Aita. Hello jomba. Vipi? Kuna mdogo wangu yuaumwa huyu toka juzi, nampigia daktari akasema atakuja, jana hajakuja. Vipi? Naweza mpitie hapo umuone kama yupo. Pitie huyo daktari. Angalia mdogo wangu yuaumwa, mpitie. Ukimwona mwambie aje hivi huku nyumbani, mwangalie mdogo wangu yuaumwa huyo daktari, mpitie. Mwambie aje huku nyumbani huyo daktari, maana mdogo wangu yuaumwa vibaya sana, mpitie. Ni hapo jirani, ukimpata mwambie aje, mpitie, mwambie aje huku nyumbani haraka, maana mdogo wangu yuaumwa. Ah, huyo daktari. Ah, nilimpigia juzi nikamkosa. Sasa wewe ukimpata mwambie aje huyo daktari. Ah. Hebu ngoja kidogo, kuna mtu nataka nimsikize hapa. Kuna mtu hapa, ngoja niongee naye kidogo. Ah, ngoja kidogo, kata kata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi?
Shwari tu.
Ah, niambie.
Fresh, naona
Ah, kuna mdogo wangu hapa yuaumwa, anapiga simu kwa daktari aje, lakini toka juzi simpati tena, piga jomba wangu aje angalie. Vipi kwani?
shida ni nini mwanangu?
Huyu bwana huyu toka juzi namuona yuharahara, kichwa cha muuma, mara seme tumbo, mara mwili moto, napiga daktari lakini hapatikani bwana.
Kwa hiyo shida ni daktari hapa.
Shida ni daktari, ajiangaliwe shida yenyewe ni nini, maana bado ni mgonjwa.
Sisi tuna daktari wa familia yetu.
Na daktari nini?
Huyo daktari unaweza kuwa suluhisho hapa.
Ah.
Kwa sababu huo ni daktari ashaifanya kazi India ujue.
Daktari basi ama ah, unaweza pale.
Hivi Mwindi wapi?
Kwa hiyo muhindi. Ah.
Wewe mumu Kenya hata ni Mdigo hapo Msambweni.
Mdigo, umesema yuko vizuri kabisa.
Huyo ni daktari bwana.
Sasa basi waweza mleta basi aje muangalie mdogo wangu, haina shida.
Kwa hiyo naweza ongea naye akaja.
Ah, ongea naye aje, mimi nitamalizana naye tu, bora mdogo wangu mimi apone, haina shida.
Wewe uko chafu.
Sawa, haina shida basi nitashukuru.
Hebu mwanzo nimwangalie.
Waumwa huyo, sio muona mwili.
Iliyo mali jua.
Wewe hata usicheleweshe maneno baba. Wewe nenda ukamwita daktari aje amwangalie. Mimi nitamalizana naye daktari, kamuite tu, haina shida kaka. Utakuwa umenisaidia sana, asante sana. Wewe nenda ukamuite.
Basi vitu vya mara moja, unajua sasa hivi uko live.
Ah.
Ukimvutia tu haya. Sasa hivi.
Ah, sawa, haina shida kama utamvutia ama utamfuata tu kabisa uje naye.
Acha nimvutie haya. Sasa hivi atafika.
Ah, sawa, haina noma kakangu. Utakuwa umenisaidia sana. Asante sana kakangu.
Sawa, poa poa poa.
Asante sana.
Halo. Uko wapi bro? Shwari tu mwanangu. Kuna mchongo hapa eh. Wasemaje sasa utatokea? Issue yenyewe unajua enda vipi? Kuna dogo hapa sijui ana brother man yake sijui ni mgonjwa. Sasa mimi nataka ujifanye daktari. Tupige hela mwanangu. Hawa anaonekana ana hela. Mimi nishaona kabisa hapa kuna hela yani. Fastika kama vipi wewe fika sasa hivi. Chukua tu pikipiki fika hapa. Lakini zile sifa zako uache. Huu mchongo ujue una hela kweli. So uje hapo uanze kungatangata mdomo kaleta vile sifa vyako hatutoelewana. Basi ona fastika poa. Tusiongee sana naye. Poa poa.
Asante sana kakangu. Mimi nashukuru sana kama nini. Nitashukuru sana ndugu.
Vipi kaka?
Shwari.
Wasema mgonjwa mwenyewe ndio au sio?
Ndo huo ndo hapa sasa.
Lakini sasa alikuwa sijalipa pikipiki huku.
Acha basi niongee naye huyo.
Wewe ongea naye tumlipe, tumlipe aondoke ndo tuangalie mambo mengine.
Sawa.
Huyu atapona sasa hivi huyo. Huyu atapona huyo.
Wanangu vipi? Mida hii jamaa. Mida rashi. Fanyeni mambo bana, mimi niende zangu bana.
Ngoja sasa hivi hapo pesa yako na sasa basi mwako. Sasa hivi mwanangu.
Kisha basi si unatembea polepole bana.
Ah, wewe na hebu tulia, si pesa yako hii hapa nayo.
Ah, nipe bana. Na siku zingine bana mkiona na wagonjwa bana mtuite tuwabebee bana. Si mnawaeka tu hapo.
Hebu kwenda huko tamaa tu kuoga. Ndio mgonjwa?
Ah, huyu ndo mgonjwa sasa, alafu brother meni yake huyu.
Ndio. Vipi vipi daktari niambie?
Shwari shwari.
Vipi? Na mdogo wangu hapa toka juzi simuelewi, mara yuahara, mara kichwa cha uma, mara mwili moto, yani hata eleweki yani. Hebu niangalie shida nini tafadhali.
Ah.
Niangalie daktari shida nini?
Okay. Wasema anaharisha sana huyo.
Yani anaharisha sana toka juzi, hakukaliki huko ndani yani.
Mimi nakuaminia wewe.
Toka juzi mimi sielewi. Mwangalie tafadhali, maana hii hali mimi imenishinda ndipo.
Naelewa, naelewa, naelewa kaka.
Mwangalie, mwangalie. Karibuni, karibuni.
Ah?
Kaeni, kaeni tumwangalie, kaeni, kaeni mweza kaa tumwangalieni.
Sawa sawa.
Mwangalie daktari.
Au huyu daktari.
Nyinyi msio na wasiwasi, mimi nishasomea.
Haina shida.
Nishaenda mpaka India.
Sawa, amenieleza kila kitu.
Ashakueleza?
Nishamwambia.
Mwambie mambo yangu.
Nimwambia
Mimi nakwambia hapa huyu yapona sasa hivi huyu.
sawa, mimi bora apone tu mdogo wangu, maana toka juzi uko ndani hakulaliki.
Sasa mbona mjamnyoa nywele?
Ah, nywele tena daktari. Sijui sasa uko mgonjwa pia usana nywele jamani.
Nywele ndo hizi nywele ndo zenye matatizo hizi.
Na juzi aliambiwa nyoe, nilimpa mpaka hela kweli peleka wapi huyu? Basi mfanya maneno tu apone jamani.
Na kwa moto sana.
Moto mkono pia usikumweka hivi sometimes wachoma kutoka juzi nakwambia.
Yaani mkokaa huyu.
Angokaa sijui labda haeleweki, sijui naona mambo hayo. Labda sijui.
Ah? Ah? Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo niongee na huyu jamaa.
Sasa haina shida.
Tunaona niita huyu.
Haina shida, haina shida. Utapona, utapona mdogo wangu, utapona.
Ah, vipi mwanangu?
Mimi mbona sikuelewi?
Ah, unaelewa nini sasa?
Nakupigia simu nikakwambiaje?
Tunaamini mgonjwa ule.
Sasa ni mgonjwa lakini sifa punguza bwana.
Sasa sifa gani?
Unajua hela tutakosa.
Sasa alikuwa asemeje?
Wewe si ni daktari, nakwambia uigize kama daktari bwana. Ah, mimi ni udhi sasa.
Ah, basi poa.
Mimi nitaondoka ujue. Hapo hela tutakosa sote.
Sasa ukiondoka pesa utapata wapi?
Ah, basi mimi nitakukomaa. Sawa.
Hamna noma, basi twende.
Na vipi kwani majamani?
Ah, hakuna kitu.
Ah, vipi kwani?
Waua.
Nilikuwa namkumbusha simu wake ameacha kwa chaji huyu.
Eh, kweli eh.
Sawa, haina shida basi. Daktari, endelea na kazi yako. Unashangaa mambo ghafla.
Ah, huyu daktari, huyu daktari.
Kwa hiyo usema aja yupata vizuri aja.
Sawa, haina shida. Haja zake ndio hivyo shida, toka juzi mara yuahara, mara apate, yani haeleweki.
Ah, basi huyu shida yake ni tumbo.
Shida yake ni tumbo.
Ah, kama hanyi kabisa.
Tumbo. Yaani yuanya lakini kwa shida.
Ndio maana mimi nilijua.
Basi dili naye basi, mambo dili naye.
Nilijua lakini
Bora apone mdogo wangu jamani, ya Mungu mdogo wangu apone.
hebu ngoja. Mimi nilijua kidogo huyo.
Dili naye daktari. Sawa sawa, bora apone tena mdogo wangu, utapona mdogo wangu.
Mimi nilijua. Huyu mpima.
Ah, daktari wewe, tepu.
Ah?
Tepu daktari, daktari wa nguo hiyo mpime na mgonjwa.
Hii ndo zatumika hii, angalia temperature yake iko 40. Haifai.
Ah, dokta, dokta, huyu
Ndo maana
Ndio vipimo vipi haya?
daktari kweli?
huyu hata ukimpiga kibao asikii huyu.
Hamna. Ah, mdogo wangu amuumiza huu bwana, amuumiza huu.
Ha? Ndo matibabu anakuwa anaangalia kama ngozi yake iko sawa huyu.
Matibabu gani hayo? Ah, bwana, wamuumiza bwana.
Ha?
Wewe daktari wa wapi? Mbona mambo yenyewe ni haya?
Huo ni daktari bwana, huo ni daktari.
Tepu mara mpiga vibao.
Mimi najua ni daktari.
Mimi ndio maana nilikuwa siamini amini mimi.
Wewe mbona una wasiwasi? Huyu niamini wewe.
Ah, bwana. Ah, mimi sikuamini kabisa.
Hoja ninatoka wapi mpaka nakuja kuangalia ndugu yako yumo?
Watoka wapi? Watoka wapi wewe? Mimi naomba watoka nje lakini mbona
Hoja ninatoka, mwambie ninatoka wapi?
Huyu bwana wewe, huyu ni daktari.
tumia tepu hii?
Hizi kazi amefanya sana. Sasa ukiniambia eti amuumizi ndo matibabu haya.
Ndo sasa hizi namuumiza vipi? Naangalia kama ngozi yafanya kazi.
Sasa kama ameparalyze,
Ah.
Atapona, mimi nakwambia. Na wewe una wasiwasi.
mimi namuamini atapona.
Baba yako una wasiwasi ama unataka twende zetu?
Sawa basi. Ah, sawa, haina shida.
Ha?
Wewe endelea, endelea tu kumtibu mdogo
Haraka niende zangu mimi.
Atapona, mimi naamini atapona.
wangu.
Huyu apona sasa hivi huyu.
Sawa basi, sawa.
Babji, ufanya nini hapo kwa brother meni?
Vipi, unamjua? Vipi? Kaka, mwajua?
Wa brother vipi?
Poa poa.
Niambie.
Poa poa, vipi?
Shwari.
Wamjua huyu?
Wewe unamjua tu Babji na wewe mwingine namjua wanangu hao.
Si daktari wangu kuja kutibia mgonjwa wangu.
Daktari gani ana matapeli ya?
Ah, si daktari.
Sio daktari mwanangu amdunga sistangu dawa ya ng'ombe ushindana ng'ombe.
Wewe. Wewe si daktari wewe.
Ha?
Alimu, wewe si daktari.
Alikuwa
Daktari sema. Jinga sana hapo. Mbavu sana. Matapeli wale wajue. Matapeli sana, wajinga sana wale. Si madaktari kuna watu wengine. Yaani wanakuja hapa wao madaktari, madaktari. Pumbavu sana wale.
Kani vipi brother? Wewe wale wajui matapeli wale.
Poa. Mimi wajui wale wanakuja hapa wao mimi ni daktari.
Kani kuja hospitali wewe.
Nakujua lakini sasa sema yule ni daktari wa mtibu yule mdogo wangu ndo nikasema aje amtibu ule.
Kani mgonjwa wako mwana nini?
Yule anaoma oma eleweki, mara yuahara, mara kichwa, mara tumbo moshi, yani eleweki yani kutoka juzi.
Sasa tufanyeje?
Ndio hivyo nilikuwa nataka daktari lakini washenzi sana watoto anatuone.
Mimi naweza msaidia.
Amsaidie vipi?
Naweza mtibu.
Ona leo jinga wako msaidie vipi? Wewe daktari.
Daktari.
Ondoka, ondoka, ondoka jinga wako, ondoka.
Akataa maneno hayo.
Ah, ondoka hapa.
Ah, sawa basi.
Kwenda.
Angoja mgonjwa wako afe.
Acha afe daktari, daktari wa mavi, mbavu sana.
Mgonjwa wako.